Ni tutam, chama ni moja, chama ni moja, UDA, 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 UDA.
Chebunyo hoye! Chebunyo hoye! Chebunyo hoye! Chebunyo chamgei! Chamgei! Ala, yaani hii ni Chebunyo hii? Kwani mumeshaamua na mumejipanga? Kuna watu huko Nairobi wanasema ati hapa Chebunyo na Bomet ati hamjajipanga. Mumejipanga? Mambo ni two term. Mambo ni two term. Chebunyo ni fire, si fire? Chebunyo ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. Salala. Wale wako Nairobi hawajasikia. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Bas, leo nimefika hapa Chepalungu na niko na viongozi wote wa area hii watawasalamia. Governor ako area, senator ako area, Toto ako area, Mandazi ako area. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kitu cha kwanza, mimi nimeanza kule Litik kuangalia barabara yetu ambayo imekuwa imekwama muda mrefu pale. Mnajua ya kwamba barabara za Kenya zilikuwa zimekwama, na haikukwama last year, haikukwama 2024, haikukwama 2023. Barabara za Kenya zilianza kukwama 2019, 6 years ago, wakati tulianza kupata matatizo ya uchumi in the previous administration. Ndio makontrakta wengi tukakuwa kama serikali siku hiyo tukiongozwa na Uhuru Kenyatta kama rais, tukashindwa kuwalipa makontrakta, wakaanza kutoka kwa barabara. Na wale mkitaka kuongea ukweli, mtajua ya kwamba barabara nyingi zilikwama kutoka 2019. Alafu 2020 corona ikakuja, uchumi ukaharibika zaidi, hata wale contractor kidogo walikuwa wamebaki wakaenda, na serikali ikakosa pesa ya kuwalipa. Wakati Rais Ruto ameapishwa kama rais wa taifa, akakuta uchumi umeharibika, shilingi ya Kenya imepoteza thamani, bei ya mbolea ilikuwa juu, shilingi 7,000 kwa mfuko moja wa 50 kilos. Mambo ya inflation ilikuwa juu, bei ya unga ilikuwa 250, petroli ilikuwa 217 per liter, sukari kilo 2 520 in 2022. Go and check what the prices of basic commodities was like in 2022 September and compare with the prices today. Mungu amesaidia Rais Ruto na sisi tukisaidiana na yeye. Sasa hata kama uchumi haujafika mahali tunataka, tumeanza kuona dalili ya mambo mazuri hapo mbele, kwa sababu shilingi ya Kenya ambaye haikuwa na thamani, ambaye ilikuwa ina exchange 167 shillings per dollar, leo ni 129 per dollar. Vile vile, fertilizer ambaye mfuko moja ilikuwa shilingi 7,000, leo kwa miaka 3 sasa, under President Ruto, mbolea ambaye ilikuwa 7,000 ni 2,500. Ni kweli, si kweli? Ile mahindi ambayo tunavuna Kenya ilikuwa 44 million bags in 2022. By 2025, last year, tumeweka mavuno ya mahindi from 44 million bags to 75 million bags, the highest harvest in the history of Kenya. We have produced more sugar. We have produced more maize.
We are tackling food security step by step under the leadership of President William Ruto. Na kwa sababu ya subsidized fertilizer ndio mahindi imepatikana mingi zaidi. Kwa sababu ya subsidized fertilizer ndio imeshukisha bei ya unga from 250 mpaka saa hii kwa around 150, 155, 160 depending on the type that you want to buy. Kwa hivyo hii mambo ya kutengeneza uchumi jameni, ni mambo ya safari, sio mambo ya siku moja. Na mimi nataka niongee na wale wanapigia Rais Ruto kelele. Kuna watu wengi wameleta ujuaji, mafundi ambao wanaongelesha rais na kumkejeli na kumdharau, sijui one term, sijui nini. Mimi nataka niwaulize hivi wenzangu wale, mbona siku ile unga ilikuwa 250 hamkusema one term? Mbona siku ile 2019 2020 barabara zote zimekwama kwa sababu ya matatizo ya uchumi, mbona hamkusema one term? Mbona siku ile bei ya mafuta ya petroli ilikuwa 218 shillings per liter, hamkusema one term? Ile bei ya mafuta ilikuwa 2018 imeteremuka by 40 shillings to the current 176, 178. Ile unga ilikuwa 250, it has gone down by more than 100 shillings ya paketi moja, na bado tunaendelea. Ile fertilizer ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Mbona hamkusema one term siku ile ambaye fertilizer ilikuwa shilingi 7,000? Mimi nataka niseme hivi, kutengeneza uchumi na kutengeneza nchi ni safari. Tupatie rais muda aunde Kenya. Hakuna kiongozi hata mmoja ati baada ya miaka miwili miaka mitatu ameanza kupigwa kelele. Kazi ya Rais Kibaki ilionekana kutoka mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9 akiwa mamlakani, ndio kazi ilianza kuonekana. Kwa hivyo hii barabara ambazo zilikuwa zimekwama hapa Bomet, rais amekazana. Hii barabara ambazo zilikuwa zimekwama Kenya nzima, tulikuwa tumekwamisha kama taifa kilomita 6,000 ya barabara katika Kenya. Makontrakta wakaenda nyumbani kwa sababu ya pending bills. When President William Ruto assumed office, contractor debts in Kenya, madeni ya makontrakta ilikuwa 190 billion. Ikafanyiwa verification, ingine ikaonekana haikuwa ya kweli. Ikapatikana the genuine contractor debt ni 177 billion. Rais Ruto amelipa contractors wote wa Jamhuri ya Kenya madeni yao yote, bilioni 177 zimelipwa. Hakuna contractor anadai serikali hata shilingi moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? I challenge any road contractor who is owed even one shilling by the government of Kenya to step forward. President William Ruto's government has paid 177 billion shillings in pending contractor bills across Kenya. And all the contractors for the 6,000 kilometers of roads that are stalled across Kenya, all the contractors are back, and those that are not back are on the way back on site. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Bomet, ile barabara sasa ambayo tumeanza kujenga hapa Bomet, 525 kilometers Bomet County. Na mimi nitawaambia saa hii, iko moja pale nimeenda kuangalia na nimeona iko slow, na huyo mtu amelipwa pesa yote, hana deni hata ya shilingi moja. Rais aliniambia niende niangalie hiyo barabara. Waziri alikuwa hapo 2 days ago, Waziri Davis Chirchir. Na huyo contractor amelipwa na bado ni slow. Tunatoa yeye, tulete contractor mwingine.
Kwa sababu hatutaki wananchi waendelee kuteseka na tuko na pesa sasa ya kujenga barabara zetu. Huyo mtu aende asiende? Aende asiende? Mimi nimetumwa hapa na rais kuambia huyo contractor afunge virago akwende. Ukiona fireman amefika hapa, huyo contractor ajue chuma chake iko motoni. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Kwa hivyo hiyo barabara ambayo inatoka huko Kiogong kwenda Kapkesosio, kwenda mpaka Sigor, kwenda mpaka Kaboson, kwenda Chebunyo hapa, hiyo barabara, alafu pale Sigor itupanye T junction, itoke hapo Sigor tena iteremke pale kunaitwa Lelaitich, itoke Lelaitich iende pale Kipreres, itoke Kipreres iende mpaka Longisa. Ni fire si fire? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Hao watu wanapigia rais mushene, hao watu wanapigia Rais Ruto mushene. Ukiwauliza Kiogong ni wapi, hawajui. Ukiwauliza Kapkesosio ni wapi, hawajui. Ukiwauliza Sigor ni wapi, Kaboson ni wapi, Chebunyo ni wapi, Lelaitich ni wapi, Kipreres ni wapi, Longisa ni wapi? Ati wao wanajua tu Bomet town. Alafu wanakuja hapo na mushene na kiherehere, ati kusema one term, ati kusema sijui Kasongo. Mimi nataka niseme hivi, hapa Bomet nimesema 525 kilometers of new roads, and we have money. We have paid the debts and we have money to pay for the remaining works. Na Waziri Chirchir na timu yake under strict instructions to make sure by the end of this year hizo barabara zote zimejengwa, ndio tuanze barabara zingine mpya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ile pesa ya serikali tumewekeza Bomet County 19.5 billion to construct an additional 525 kilometers of roads here in Bomet. Vile vile niseme hivi, hata ya Chebole iko huku. Time niseme nisiseme? Unajua fireman ni vile iko barabara inaitwa Silibwet, iko barabara inaitwa Silibwet, Merigi, Kapkimulwa kwenda Junction B3, iko Longisa, Kembu, Tegat mpaka Junction D236, iko daraja 6 Dikir, Chebole, Lobotiet. Niseme nisiseme? Hapo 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 niende nikazani hiyo barabara ijengwe, nisaidie rais kusukuma contractor hiyo barabara ijengwe na ikamilike kabla ya uchaguzi, ndio watu wa kisirani wapotee. Bas, mimi sasa mmenituma, na kama fireman na waahidi hiyo barabara itatengenezwa. Rais ametoa amri, rais ametoa pesa, ile kazi iko sasa ni ya kufuatilia. Mimi na viongozi wa Bomet ambao mmechagua, mimi nitawasaidia. Hiyo barabara itasonga faster faster kama gari ya miraa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ama mnafikiria kazi ya deputy rais ni gani tena? Mnafikiria kazi ya deputy rais ni gani tena? Si ndio hiyo ya kusukuma maendeleo ya Bomet na Kericho na Narok, Kenya mzima? Kuna kazi ingine ya deputy president? Iko watu wengine hapo wako na kiherehere, walipewa kazi ya kusaidia rais, badala ya kumsaidia wanamchimba, wanamdharau, wanamdunisha. Hiyo sio kazi ya deputy president, hiyo ni kazi ya opposition. No wonder they have found their way into the opposition. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Kwa hivyo iko pia barabara ya kutoka Koiwa, iko barabara ya kutoka Koiwa kwenda Cheptalal, kwenda Sotit, Kwenda Chebango, kwenda Kimulot, kwenda Changoi. Tujenge tusijenge? Kutoka Koiwa kwenda Cheptulal, kwenda Sotit, Chebango, Kimulot mpaka Changoi. Iko ingine ya Soimet, Kapletundo, Mogogosiek, ya kwenda Kaplotundo, Kilgoris, Olosayet. Iko Chebole, Makutano, Chumoinik, Morit, Kamogoso, Cheronik. Niseme nisiseme? Mabarabara ni mingi jameni, na niko na list ya Bomet, na mimi nitasukuma yote itajengwa. Fire si fire? Ni noma si noma? Tumeteremsha bei ya fertilizer, tunajenga mabarabara sasa, tumelipa madeni na tunajenga. Namba ya tatu, tunajenga masoko. Hawa wafanyi biashara wadogo wadogo, kwa muda mrefu mama mboga na wachuuzi na wanabiashara wadogo wadogo wamekuwa wakifanya biashara yao kwa hali duni sana. Wanafanya kazi kwa matope, wanafanya kazi kwa vumbi, wanauza mali yao kwa jua. William Ruto amesema kazi ni kazi, kila mtu aheshimiwe na kazi yake. Mama mboga, mchuuzi, mfanyibiashara mdogo mdogo ajengewe masoko ya kisasa ya kufanyia biashara yake, mahali kuna starehe, mahali kuna vifaa vizuri. Hii ni soko si soko? Hii ni soko si soko? Chebunyo hoye! Chebunyo hoye! Chebunyo fire! Chebunyo fire! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Hii soko iko, ngoja kidogo, niko barabarani, nitafika. Hii soko iko 60, weka kibango chini. Hii soko iko 60% complete. 7 weeks time tutakuwa tumekamilisha hii soko, rais akuje atufungulie. Iko na mahali pazuri pa kuuzia bidhaa, iko na laboratory ya ICT kwa vijana ambao wanataka kufanya e-commerce, iko na cold rooms, ndio nyanya na sukuma wiki na mboga ile imebaki inawekwa kwa cold room isioze, mama auze leo, kesho, kesho kutwa, mpaka ile siku ile stock itaisha. Iko na mahali akina mama ambao wako na watoto wadogo, iko na lactation room, mahali ya kunyonyeshea watoto. Mama asikatiziwe biashara kwa sababu ako na mtoto mdogo. Iko na mahali watoto wadogo watakaa, mtoto akisikia njaa, mama anatoka sokoni, anaingia pale, anapatia mtoto lunch, alafu anaendelea na kazi. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mambo ya stima hapa katika Bomet County tumetoa 1.8 billion shillings kufikisha stima mashinani. Tumekubaliana na viongozi wa Bomet, fireman arudi hapa kufungua stima ya mashinani. Iko stima nyingi tunaweka katika vijiji mbalimbali. 1.8 billion shillings ya kuunganisha familia 25,000 mpya na stima hapa Bomet County. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mambo ya afya, Bomet County ndio namba 2 katika nchi ya Kenya kwa kujiandikisha kwa mambo ya SHA. I want to salute you, the people of Bomet, the leaders of Bomet. I salute you. Bomet has the second highest percentage of registration into SHA in the Republic of Kenya at 70%. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa tunakazana, nitarudi hapa kwa sababu hospitali yetu ya level 5 ya Bomet na ile hospitali zingine za level 4 zingine county government imejenga, lakini haina vifaa vya kutosha. Mimi nikishirikiana na viongozi wenu tunaenda kutafutia hospitali equipment tulete, tuhakikishe ya kwamba Bomet Hospital na zile hospitali za level 4 tumeweka vifaa vya kutosha, ndio ukienda pale upimwe maradhi yako, upate dawa na uende nyumbani. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mimi nimeona watu wengine wanasema Rais Ruto ati akuwe presidential. Na hiyo ni kweli, President Ruto is presidential. Lakini niko na swali kwa wale jamaa. Nyinyi mumetumia muda wenu wote sio kueleza sera zenu kwa Wakenya, sio kusema sera yenu ni nini, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya stima. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais? You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane, hawa watu ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Hii ni vita kidogo hii. Hii ni kidogo. So wale wana lecture rais wamheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakukanyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet, hawasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Mimi nimesema ya kwamba before you start demanding the president to be presidential, you must treat President Ruto as president. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term, hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Sisi tumepigana vita kubwa. Kuna siku miaka 20 sasa imepita, huyu huyu Rais Ruto huyu, wazungu wakakuja hapa wanataka kumtafutia kesi ya uongo, wakampeleka ICC kule Hague. Hawa watu wanajifanya ati ndio walisaidia Rais Ruto. Sikuwaona siku hiyo Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya ICC. Mimi nilikuwa wakili pale. Niseme niliseme? Si mimi nilikuwa waziri wa William, nilikuwa wakili wa William Ruto? Si nilikuwa wakili wake katika ile kesi ya mzungu wakiwa na Uhuru Kenyatta? Hao watu wanajifanya ni hodari na walitetea William Ruto. Mbona sikuwaona siku hiyo? Alafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais. Wacha rais atengeneze Kenya. Kesho ile reli ambayo ilikwama pale Suswa, rais anaanza ujenzi wake kesho. Ndio itoke hapo Suswa, ingie Narok, ingie Bomet, Nyamira, Kisumu. Na ikifika Kisumu, iende Malaba. Jumamosi, Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni watakuwa Kisumu kwa hiyo maneno ya reli. Niseme nisiseme? Alafu mnatuambia one term. Mnatuambia one term wakati Bomet imepata kilomita 525 za barabara na bilioni 19.5 za barabara. Saa hiyo ndio mnakuja na one term. Saa ile mbolea imetoka 7,000 ikafika 2,500, ndio mnataka unasema one term. Rais ameshaanzisha upanuzi wa barabara kuu kutoka Rironi pale Limuru kuingia Nakuru kwenda Mau Summit, na ikifika Mau Summit moja iende Eldoret Malaba, ingine ipitie Kericho, na pia tupanue ingine ya kuingia pande hii yetu ya chini ya Narok na Bomet. Iko, it's in the works. After the railway, we are also going to look at the expansion of the road connecting Narok, Bomet into Nyanza. Give us time to transform Kenya. Na mbona hamkupigia marais wale wengine kelele? Mbona hakuna rais amefanya one term Kenya? Ati William Ruto saa hii sasa ndio Kiingereza imejaa na kiherehere na kujipiga kifua. Nyinyi mkome, na msipokoma tutawakomesha vile tulikomesha Ocampo wa ICC. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao watu wana madharau mingi, wawache bwana. Na sisi haturingi. Rais Ruto haringi. Yeye amekuwa mbunge 15 years, amekuwa waziri, amekuwa deputy president for 10 years, na saa hii ni rais. Alafu anatukanwa na mtu amekuwa mbunge wa term moja. Huyu fireman, si mimi nimekuwa senator miaka 10? Si nimekuwa leader of majority miaka 5? Si nimekuwa deputy speaker miaka 3? Si nimekuwa waziri wa usalama miaka 2? Si sasa mimi ni deputy rais? Mbona mimi siongei, lakini wakora wengine hapo kidogo ndio wanakuja kutuongelesha hapa na waende wasiende? Waende wasiende? Mnataka tuweke stima, tujenge masoko. Na hii soko ya Chebunyo sio peke yake. Hapa Bomet masoko ni mingi. Sotik Modern Market 359 million shillings. Bomet Town Modern Market, we are starting there a modern market in Bomet Town 350 million shillings. Tunaweka pia soko kule Mulot, ingine Ndanai, kila mahali. Tuko na ingine inaitwa affordable housing. Hapo Nyangores tumejenga manyumba 220, iko karibu kumalizika at a cost of 505 million. We are starting phase 2 ya hiyo affordable housing project ambaye tutajenga manyumba 2,000 kwa gharama ya bilioni 4 hapa Bomet. Hostels, tunajengea wanafunzi hostels. Hii Chepalungu TTI tunataka tuweke hostels hapo, vitanda 340 na tutatumia 144 million shillings. Bomet University first phase tunajenga vitanda 840 at a cost of 566 million. Phase 2 tutajenga 1,200 beds for Bomet University students. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Tujenge mahostels ya wanafunzi, tujenge affordable housing, tujenge masoko ya wanabiashara, tujenge barabara, tuongeze stima. Bas, kwa hivyo mimi nataka niseme niko area na next week nitarudi tena Bomet. Na after 2 weeks nitarudi tena Bomet. Si namna hiyo? After another one month narudi Bomet. Na kila siku nikikuja, sitakuja kuongea tu mambo ya bure. Mimi nitakuja na mradi wa maendeleo ambao mimi na viongozi wenu tukisaidiwa na rais tumehakikisha kwamba imeletwa hapa Bomet. Si namna hiyo? Ndio siku ya kura tukikuja kuomba kura na rais, mtauliza, "Wewe fireman, ulisaidia rais akaleta nini hapa Bomet?" Niseme nisiseme? Mnanikaribisha?
Mnanikaribisha? Mnanikaribisha? Nirudi tena kwa mambo ya barabara zetu, kwa mambo ya stima. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa Bomet jameni? Wonderful. Wangapi wanasema nimekaribishwa, nimekaribishwa? Wangapi wanasema nimekaribishwa? Unajua hawa wananchi, hawa watu wanapigia rais kelele hawajui Rais Ruto ni nani. They don't understand him. Bado hata hajagurumisha gari yake ya siasa. Ikiguruma hao watu watapotea. Na combination ya William Ruto na Fireman, hao majamaa hawezi ngojea. They can't wait for it. Hawawezi ngojea, watakimbia, wataingia kwa nyasi. So sisi tunawaambia waende polepole, wauze sera. Sisi tunakazana na kazi, kazi ndio itaongea, itatutetea hapo mbele. Kwa hivyo mimi narudi Nairobi, ndio niende Pwani, Mungu akinijalia, nikazane. Rais yako Western, Fireman ako Bomet, kesho niko Coast, rais yako pande ingine, ndio nimsaidie kazi, tusukume Kenya mbele. Niendelee namna hiyo, na next week niko hapa tena, tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo mnanituma na salamu kwa rais, nisalamie rais ya ukweli, ya ukweli. Galei, galei, mnanituma kwa rais? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Si rais ya William Ruto ni two term? Wacha nione salamu ya William Ruto ya two term, ya two term, ya two term. Salamu ya two term, salamu ya two term, salamu ya two term. Si namna hiyo? Na nimwambie akuje hapa, atembee hapa, akague maendeleo, asalimie watu wake. Mtamunga mkono? Mtakubali kudanganywa? Si mtasimama na rais? Mtasimama na rais? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Swali ya mwisho, kwa sababu mimi naona mmepanga kila mtu hapa, mmepanga ule atakuwa governor, mmepanga ule atakuwa senator, mmepanga ule atakuwa mbunge, mmepanga MCA na women rep, na mmepanga Rais William Ruto, mmepanga kila mtu. Mimi nauliza tu swali moja, katika hiyo mipango yote, Fireman ako wapi? Fireman ako hapo? Mmepanga mambo ya Fireman ama bado? Fireman ako hapo? Ati ngapi? Ati ngapi? No, ile mbili ni ya rais. Ati mmesemaje? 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 Ngoja, ngoja kidogo, unajua, wacha tufanye kinyumbani. Si mimi, unajua mimi najua kuhesabu ile agenge, aeng, somok, ang'wan, mut. Si najua hiyo maneno? Si namna hiyo? Si mimi najua hiyo kitu. So ya rais ni aeng. Ya rais ni gani? Ya rais ni gani? Wacha nione aeng ya William Ruto jameni. Ya Fireman ni ang'wan. Ni ang'wan. Ni ang'wan. Ya ukweli? Ya ukweli? Ya ukweli? Wacha nione ang'wan ya Fireman jameni. Bas, so mimi kazi naifanya kwa bidii, na mimi najua Mungu atatusaidia huko mbele. Na tunaombea rais wetu, tunaombea nchi yetu, tuweke amani. Wale wapinzani, tulizeni boli, nyinyi mjiuze tu na sera zenu. Wananchi wanajua ni nani kiongozi, ni nani hafai. Kwa hivyo tuko hapa watu wengi, viongozi wengi. Nataka niwapatie dakika moja moja waseme jambo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nimuulize ndugu yangu Governor Hillary Barchok aseme jambo. Panda hapo Governor, sema jambo. Professor Barchok, Governor wa Bomet, sema jambo Governor. Sema jambo Governor. Ehe.
Aya, Chebunyo hoye! Oboiboi? Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii ya watu wote wa Bomet To welcome you officially to Bomet. Leo fireman ako Chebunyo, si ndio? Fire ama sio fire? Fire ama sio fire? Mat ana mamat.
Mat.
Wale mat ana mamat.
Mat.
Your Excellency, hawa wamesema wewe ni true fireman. Na tunakushukuru kwa sababu umetutembelea. Excellency, shukuru kwa Rais wa nyumbani. And we want to assure you, Your Excellency, after 2032, the next president of this Republic of Kenya, fireman. Unoto anan maunoto? Makotonon ak lakwenyon ii? Ko chito nekatonon ak neng'ung koyomegei ketonon koboto ana acha? Kole yomegei ana mayomegei? Kole oborchin ang'wan o, ang'wan, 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 ang'wan. Excellency, sema yako ni 4 term. Yetu kwa rais ni 2 term. Wengine wanatembea na kusikiza. Na kama wanajua tu wale wa Bomet. Lakini ukiingia mlango ni two term. Kole rais ko ne? Omwochin komie koib kone rais ko ne? Two term. Finally, Your Excellency, nyumba mingi huko Bomet. Walikuwa wanaongea sema ya kuwa fireman anakuja. We'll give him a home, akae Bomet, huwa tukiongea mambo yetu huko nyumbani. So you are welcome today, tomorrow, every other time ukifikiria kutembea Bomet, tembea.
Thank you.
We have quite a number of projects ambazo zimekamilika. Nilikuambia jana, Ndanai Sub-County Hospital imekamilika, Kapkoros imekamilika, our assembly in Bomet imekamilika, barabara ya Bomet imekamilika, affordable housing is almost complete, our mother and child hospital kule Longisa imekamilika.
Very good.
Rais, tembea, uangalie na tufungue pamoja tukiwa na rais wetu. Asante.
Amen. Thank you, Governor. Governor Barchok ni fire si fire. Wacha sasa nimuite ndugu yangu Senator wa Bomet, Wakili Hillary Sigei. Wacha nione salamu ya Sigei, salamu ya Sigei. Wacha nione salamu ya Sigei, Sigei, Sigei. Hillary Sigei ni fire si fire. Hillary Sigei ni fire si fire. Sigei ni fire si fire. Ni fire si fire. Mat ana mat. Mat ana mat. Mat ana mat. Wacha nione salamu ya Hillary Sigei jameni. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Mat ana mat. Mat ana mat. Mat ana mat.
Ni fire si fire.
Fire.
Mheshimiwa Deputy President ni fire si fire. Mheshimiwa Professor Kindiki ni fire si fire. Nataka kuona fourth term ya Mheshimiwa Deputy President. Nataka kuona fourth term ya Mheshimiwa Deputy President hapo. Mmemkaribisha Mheshimiwa Deputy President. Kotach todenyon. Chebunyo oye! Chebunyo oye! Na Mheshimiwa Rais mnasema ni two term ama si two term? Mnasema rais ni two term ama si two term? Na Mheshimiwa Professor Kindiki ni four term. Mheshimiwa Deputy President, yangu yatakuwa machache kwa sababu umeongea. Hapa Chebunyo tumekukaribisha. Tumekukaribisha leo kwa sababu ya mipango ya maendeleo ile serikali ya Mheshimiwa Rais. Pia wewe ukiwa fireman mnasaidiana. Hii project tumeambiwa hapa within 7 weeks tutarudi hapa na Mheshimiwa Rais ili aizindue hii program. Ya pili, tumetoka pale ile barabara ya kutoka Kiogong.
Na inafika hapa Chebunyo. Na kwa sababu umeongea tayari ukasema contractor ameshindwa kazi, ashike virago akobol kwa korenyin asikekonech contractor age, kemiten yoton Mheshimiwa Rais. Ya tatu, yale project zingine zile tunasema zinatoka national government zenye ziko Bomet, kuna Kapkwen Market, kuna Sotik, kuna zile zingine zote umesema, tafadhali tusukume ziishe. Ya mwisho, umeona vijana hapa wa TTI. Umeona vijana hapa wa TTI wamesema jambo.
Ala. Anataka
Wewe tayari umeongea ukasema utawaongezea ile housing yenye iko.
namba.
Wako na jambo, wanasema Kikale, mgeni akuje mwenyeji apone. Magilele ni ngoitande kidogo chini. Ya kwanza, Mheshimiwa Deputy President, barabara ya kuingia pale ni mbaya. Barabara ya kuingia pale ni mbaya.
Kilomita ngapi?
Barabara ya kuingia pale ni mbaya.
Kilomita ngapi?
Hapa wacha tukupatia ndio nisiseme sijui ni kiasi gani, lakini si kubwa.
Need to know kilomita ngapi?
Iwekwe ili ifike pale.
6.
Only 6 kilometers. Only 6 kilometers.
Okay.
Tafadhali utasema jambo, hawa vijana wapone. Pili, Mheshimiwa Deputy President, na mama alitolewa ili hapa hiyo Mheshimiwa Toto atakwambia ile kitu anataka. Hapa wale kina mama cheki kisto ndio usigete goi. Mheshimiwa Deputy President, tafadhali waone.
Sawa.
Ya tatu na ya mwisho, ile barabara ya kutoka Chebole inakuja mpaka hapa, tumeongelea miaka kadhaa. Tafadhali ukirudi Nairobi tusikuje hapa bado tuseme tunapanga, itengenezwe ili wakati tunarudi hapa tunamalizia. Ya mwisho sasa ko Harambee. Fireman ni moto si moto? Ni moto si moto? Mheshimiwa Rais pia ni fire si fire? Basi wewe siku nyingine unakaribishwa tena hapa.
Kwa sababu kwanza kabisa hiyo soko ya inaitwaje hiyo?
Ya Kapkwen tulifukuza tayari contractor, NYS tayari wamepewa.
Kweli tumefukuza contract. Yes.
Nataka waingie within the 14 days ili tuendelee.
Narudi hapo. Asante.
Pia ya Koiwo contractor pia tulimfukuza, NYS wamekuja kuijenga na wanaendelea.
Yes. Ni mzembe akwende. Sawa. Sawa.
Ile ya Sotik inaendelea.
Wewe wacha nikuchanue kidogo ndugu yangu wakili.
Yes, Mheshimiwa President.
Wewe kwa sababu wewe ni kijana kuliko mimi kidogo.
Yes, sir.
Wakati William Ruto anaomba 2 term na Fireman anaomba 4 term, wewe omba long term.
Long term, wakili, long term, si long term.
Nione long term.
Ninasema wanasema ni long term, na nashukuru sana Mheshimiwa Deputy President.
Thank you very much.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Ni fire si fire.
Asante sana.
Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni moto si moto. Mat ana mat. Mat ana mat. Mat ana mat. Wacha sasa nimuite women rep wa Bomet, Mheshimiwa Toto, Linet Toto. Sema jambo.
Asante sana. Ni fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma?
Mama.
Wapi tutam ya rais wetu na naibu wake? Asante sana. Naibu wa rais, hapa nyumbani tumekukaribisha sana. Unajua mimi ni mwakilishi wa wanawake. Kuna siku nilikuwa nimekuja kufanyia hao wamama empowerment. Unajua mimi mfuko wangu bado ni mdogo. Na kuomba sana kama babangu kwa unyenyekevu uniachie kitu kidogo niwapatie hawa wamama ili waongezee biashara zao.
Okay.
Unajua wakiniangalia na mimi sina pesa ya kutosha, pia mimi nakuangalia. Na kuomba kwa unyenyekevu. Ya pili, wamama oye!
Sawa. Ala.
Ndio wale wote wa Chebunyo Ward.
Sawa. Sawa, sawa.
Ya pili na ya mwisho, ile barabara inatoka Chebole inakuja Shongiroi Labotiet. Juzi nikiwa Nairobi, mimi nimekasirika sana. Nimepigiwa simu, mama moja alikuwa anaenda clinic alizaa njiani kwa sababu barabara ni mbaya. Na kuambia kwa unyenyekevu sana, shughulikie hiyo barabara. Na sisi hapa Bomet tunasema two term.
Sawa. Asante.
Wapi two term ya rais wetu?
Two term, thank you.
Wapi four term ya naibu wa rais?
Thank you.
Wacha nikuambie ya mwisho, rais wetu anamaliza two term.
Na yako, omba yako.
Na yangu ni yote. Wapi ya Toto? Wapi ya Toto?
Thank you.
Naibu wa rais, wacha, wamesema ni long term.
Long term.
Mumesema ni nini? Harambee!
Long term.
Harambee!
Long term.
Ile siku utakuwa rais, kwa sababu sisi tutakusimama na wewe. Mwenye atakubebea bag ni mimi. Nitakuwa nakuja kusalamia hao watu.
Kwa serikali.
Asante sana na Mungu akubariki. Thank you.
Asante.
Pia wana bodaboda hawa.
Yeah.
Pia wako na sacco, utaangalia kitu kidogo pia tuwakumbuke.
Bas.
Harambee! Asante sana.
Vile nitafanya kwa sababu tuko na mambo mingi. Ngojeani kidogo. Ngojeani kidogo. Wewe governor, wewe Senator Sigei, mambo hii weekend, hii Saturday, nataka nikutume kwa TTI uniwakilishe hapo this weekend. Plan uniwakilishe kwa technical yetu ya Chepalungu. Na wewe Toto.
Yes.
Wewe Linet.
Yes.
Ngoja, ngoja. Wewe relax. Wewe relax bwana.
Hebu tusikie kidogo.
Wacha nipige kazi, relax. Relax. Wewe relax. Ngoja. Ngoja.
Mandazi ataongea saa hii.
Ngoja. Ngoja. Sawa. Wewe.
Harambee!
Ngoja.
Tusikilize.
Ngoja. Huyu wewe Linet.
Yes.
Wale akina mama. Saturday.
Saturday.
Nataka ufanye kitu ya akina mama.
Yes.
Hii Saturday ukuje uniwakilishe kwa akina mama.
Magaro ogasi?
Si namna hiyo?
Harambee!
Na kwa sababu kuna akina mama hata kule tulikuwa.
Yes.
Ujipange ndio ushughulikie hawa akina mama na hata wale wengine vile vile.
Asante sana.
Namna hiyo?
Yes.
And we'll support you.
Thank you very much.
Alafu Mandazi, huyu mbunge wetu ya hapa, nitamtuma hii weekendi kwa vijana wa bodaboda.
Asante sana.
Namna hiyo ndio tu divide kazi.
Yeah.
Kwa sababu kazi ni mingi.
Ni mingi.
Wewe akina mama, bodaboda, Na senator Mandazi bodaboda.
Mandazi. ni TTI. Yes.
Na Senator Sigei atanisaidia kwa wanafunzi.
Sawa.
Ni fire si fire?
Fire.
Mat ana mat. Mat ana mat. Ni fire si fire? Tuendelee namna hiyo. Na hawa kwa sababu unajua rais ni mzee kidogo, mimi nafuatilia. Hao wote ni kwa umri wako chini yangu kidogo. Nyinyi, wewe Linet na my brother senator, na wewe Mandazi. Hapana omba two term, omba long term. Nyinyi muombe long term. Nyinyi muombe long term. Asante. Wacha sasa nimwalike mbunge wa Chepalungu, Mheshimiwa Mandazi. Wacha nione long term ya Mandazi. Long term ya Mandazi. Long term ya Mandazi. Long term ya Mandazi.
Haya. Haya. Kale ii? Kale ii? Okoson komie? Kale ii? Tagat Professor Kithure Kindiki. Atoborwon olencho bikyok. Tumkaribishe, tumkaribishe. Nikubalie leo na nikisema hivyo, order. Na nikisema hivyo ni kwa sababu nilichaguliwa niweze kuwawakilisha. Na hawa wananchi wa Chepalungu basic ingine. Ak amache ochomwon osisi kamwa nito. Ngamun komakimwa komakuitos biik chemiten meto olin shidaisiek chekibune en olibo gaa. Huwa ni vigumu sana tukitembea na wao. Tangia 1963 Walingoja mpaka mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais ambaye ni rais sasa hivi ndiye atengeneze tangu 1963, tangu Yesu kuzaliwa na tukue na independence. Hakuna mwingine ambaye alikuwa ameona. Tu waliangalia wakati huo, ingawa imeharibika. Sasa nyimbo ni ile ile. Nichaguliwe, nimesema kama mara nne. Nilisema tukiwa Kericho, nikasema tukiwa Bomet, nikasema tukiwa Kapkesosio, nikasema tukisindikiza Mheshimiwa John Koech. Hii itakuwa ni kama mara ya tano. Ombe tu kwa heshima ya hao. Ukirudi, kwa sababu namba 1 anakusikiliza. Mwambie mimi kama mbunge wa Chepalungu, nimetumwa na watu wa Chepalungu. Tusiweze tena kurudia kusema, bali ile vitu tunangoja ni matingatinga yaweze kutengeneza mpaka Emurua Dikirr. Kwa hiyo, la pili, wameweza Mheshimiwa Rais tukisindikiza Johana Ng'eno, and may his soul rest in peace, akatuambia ako na mpango na sisi na tukashukuru. Akatuambia hiyo lami tulikuwa tunatarajia atusipie potholes, ameweka pesa mzuri kutoka World Bank na ametutengenezea, atatupatia 201 kilometers. Tunafurahi kwa pande mwingine, lakini hapa katikati kidogo tunalia. Ikianza kutoka Salgaa, itatufikia hapa Chepalungu siku gani? So ndiposa tulikuwa tunasema, sikiliza, sikiliza, amache okas komie, okase ole? Okase komie? Tunakaribisha mpango ya rais, lakini ikianza, kwa sababu tumewachwa nyuma miaka mingi, betut nekainam, ikianza tu, tafadhali contractor aweze kuimarishwa, aanzie Bomet, ndiye akimaliza aende kule kwingine. Hiyo tunaomba. Lakini tukingoja, tukingoja, kwa sababu inaweza kuja September, inaweza kuja December, inaweza kuja Januari 2027. Tujaribu hii mwaka. Lakini tunapojaribu, hawa watu watakuwa wanaendelea kuumia. Nikuombe tu kwa unyenyekevu, ile pesa itapatikana kidogo, tuweze kuziziba hizo potholes, waweze kutumia for the meantime, tukingoja ile kubwa ya Mheshimiwa Rais. La pili, kwa mambo ya barabara. Iko barabara tumeomba, inatoka Kapkwen, ikuje Olbutyo, ikuje Siongiroi, iende mpaka Ndanai. Katika zile pesa ulikuwa umesema 19.5 billion, hiyo barabara iko hapo ndani. Ikitangaza, ikimaliza na mambo ya tenda, contractor round hii akikuja, awe ni contractor wa kuanza na kumaliza kazi. Ya tatu, kwa mambo ya barabara, kuna hii barabara tumetoka nayo, barabara ya kutoka Kiogong, Sigor, Kaboson mpaka hapa Chebunyo. Leo hii kama serikali mmechukua uamuzi ya kwamba huyo contractor aende, lakini kabla hajaenda, mumupatie first of all, kabla hajaenda, make sure tumemfinya kwa ile pesa tumewalipa, aweke gangs mbili, ndiposa tukimfukuza aanzie kwanza. Gang ya kwanza ianze hapa Chebunyo, gang ya pili ianze Kipkeigei. Wote wawili hizo gangs mbili ikutanie Kaboson. Wakimaliza hiyo mumfukuze, tuweke contractor mwingine kule kwingine. Ya nne kwa mambo ya barabara na ya mwisho, hawa wanafunzi wa TTI wamekuomba vizuri. Kuna barabara Mheshimiwa Sigei ameisema vizuri. Barabara inatoka kutoka mahali inaitwa Kaptosti, inakuja Good Shepherd, Kaptosti, TTI, inakuja mpaka hapa Chebunyo. Hiyo barabara tatu tumekupatia, wacha ikuwe ya mwenyewe. Hii barabara yenye tumekupatia, wacha iitwe Kindiki Road, ndio tuweze kukukumbuka nayo. Lakini ndio tukukumbuke vizuri na jina lako libaki milele na milele. Ikifika hapa town, hiyo lami izunguke, isaidie hao wananchi wa hii town. Ni fire si fire? Nikuje mambo na TTI. Wacha nikuje mambo na TTI. Mtulie, mtulie kidogo. Amwae komie ala mamwae komie? Amache abangan Amwa ala ne? Tukikuja mambo ya TTI, niko na mambo manne. Number 1, tushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile mtindo mpya ameuleta. Lakini niko na swali. Swali ni hivi, tuweze kuongeleshana kama serikali. Mambo na KCPE ile ilikuwa registration tulitoa tukaweka kando. KCSE ni wale tu wana repeat ndio wanalipa 7,200. Wale wengine wanalipiwa na serikali. Kwa hii modularization ambayo imeletwa katika TVET zetu, tunang'ang'ana kuwaregisteria, tunang'ang'ana kuwapatia bursary. Lakini after every module, imagine 1, 2, 3 months wanaambiwa walipe examination fee ya 12,600. Kama serikali, si tuongeleshane hii mambo ya modularization na exam fee, serikali ichukue ndio hawa wanafunzi wapate kuregister na wafanye courses zao. Mimi mwenyewe katika mambo na CDF nimewawekea 10 million ya bus. Ile bus naenda kununua kule ni 51 seater. Wewe number 2 Kindiki, Professor Arap Kindiki, wewe mwenyewe umefika hapa siku ya leo. Ile 10 million nilikuwa nimeweka, si tuongeleshane mimi na wewe, uniongezee kidogo ndio niwanunulie Scania waweze kujua wako katika institutions mzuri. Lakini wacha nisiombe mengi. Unajua nilikuja siku moja nikakuomba nikakuambia nisaidie 10 million. Obakacha mwa ala matamwa. Nikakuambia nisaidie 10 million. Tukang'ang'ana ukanipatia 5 million. Sasa hii tunajenga laboratory yao. Ukirudi kuna PS tumesumbuana mbaya sana. Anaitwa PS Tanui. Mimi mwenyewe niliweka pesa 2 million nikatengeneza madawati, working tops ya kuweka computers. Lakini amekuwa akinisukuma. Ananiambia kila mahali kuja next week, kuja next week. Kwa sababu wewe ni amri. Ukirudi mwambie anipatie hizo 100 computers tuweke ICT hub. La nne ndio nimalize mambo ya TTI. Nilikuwa nimeongea na ule mama wa Lake Victoria South. Akanipatia 8 million. Kwa sababu hawana maji nikawachimbia borehole. Lakini vile nilimaliza borehole, ule mama akaniambia amekosa pesa kidogo ya kuequip, ya kujenga tangi kwenda juu ndio hao waweze kupata maji temporarily. Kwa sababu umefika, siwaambie PS Korir, sikiza mandazi, unipatie 5 million tu equip hiyo ndio waweze kupata maji. Nimemalizana. Amache osisike kidogo. Amache osisike. Amache ng'alek che kakinyoru en betutab raini kemwa kokas kotakokas president nenyon en barak yu. So yon kimache kokas ochomwon amwa asikokas inendet ala ne? Iman ala maman? Hapa tuliko ndio nimalizane na mambo ya institutions. Hapa tuliko ni Chepalungu constituency. Tukivuka tu mpaka around 3 kilometers ni Emurua Dikirr. Pande ile ni Narok West. Hawa wote wawili ambao wametuzingira hapa wanapata hardship allowance. Huku kwetu tunapoteza walimu kwa sababu wanaenda kutafuta hardship allowance. Nimeshinda TSC offices. Imagine one school here ambayo iko na wanafunzi kama 600 wako na walimu kama watatu peke yake. Leo wanafika, kesho wanaondoka. Kwa sababu umefika na tunaheshimu hii serikali na hii serikali ni yetu. Nilikuwa nimeweka petition ili pia sisi Chepalungu constituency, kwa sababu hatuna rasilimali mingi ya serikali, si tupatiwe sisi hata hardship allowance, hao walimu waendelee pia kuwa na wapata vitu vizuri. Nikienda kumalizia, hapa Chebunyo, wewe mwenyewe ukikuwa CS, Murkomen akakushikia. Nilikuwa nimekuuliza swali ya kwamba tulikuwa na zile administration tulikuwa tumegazette 2017, 2022. Imagine zingine ilitungoja mpaka mkaingia kwa kiti. One of them Kongasis. Lakini juzi mkatuambia tumepata pesa ya kuweza kuoperationalize one division. Hiyo division ni hii ambayo tuko siku ya leo. Kwa sababu umefika na wewe ulikuwa waziri wa mambo na security, na wewe ni deputy president, na kwenda huko mbele utakuwa president. Sasa siongee tu na Murkomen kidogo atutengenezee ka ofisi hapa. Hiyo ofisi Ikue ina handle mambo na ID. Hiyo ofisi i handle mambo ya birth certificates ndio wasisafiri kwenda mbali. Hiyo ofisi pia mimi tuko ni fire si fire. Ni fire si fire. Niseme nisiseme? Ninaenda kumaliza. Ninaenda kumaliza. Ninaenda kumaliza. Ninaenda kumaliza. Nikimalizia, nimekupea vitu mingi, lakini wacha nikupatie hii. Tuweze tu kukufikiria milele na milele. Chepalungu Boys wako na bus. Wako na bus. Kidogo tu nitasema hapa Chebunyo tuko na mashule iko hapa kidogo, wako na bus. Iko shule moja nataka mimi na wewe tufanye, hata kama ni kuchanga. Inaitwa Kamaget Day Secondary School. Sutoe kidogo 4 million, mimi ndachanga kwa CDF yangu, na hata hatuwezi ita CDF, tutaita Kindiki bus. Ni fire si fire? Afanye asifanye? Kale hii amache any konai emet kole echek en yu kimi kemi asikemwa tuguk cheyoche keyoiwech ala ne. Kimache konai nebo emet kele echek en ireu kesapoteni iman ala maman. So kor kateb nebo emet kikochi ne two term kotor kokas chitugul. Kor kateb nebo chorwani kokirikyigei en yu kikochi ang'wan chombo murenik ala ne. Koni kor kaitu nenyu. Koni kor kaitu nenyun. Koni kor kaitu nenyun. Kolenchon ne? Isekto mandazi kele sekto. Isekto mandazi kele sekto. Kole MP nemi, MP nenyone, MP netatun komi kekuren ne? Kole MP nemi, MP netakomi ak netatun komi kekuren ne? Amache any atebenak. Amache any atebenak. Amache kinamen nimbo barakiat, kebwa inoni kebwa nenyun ala ne? Kele ne? Amache kinam kele William Samoei Ruto. Makas komie. William Samoei Ruto. Na hapa ni Chepalungu, Bomet County, Chebunyo Division. William Samoei Ruto. Mwambie tulishukuru sana alitupatia division. William Samoei Ruto. Kole amache kebwa ninyin ala ne? Kole kimwa ata? Kimwa ata? Kimwa ata? Oborwon, oborwon, oborwon. Mnionyeshe, oborwon, oborwon. Kamwa ale hii Professor Kindiki Arap ng'o? Arap Kindiki. Professor Arap Kindiki. Professor Arap Kindiki. Professor Arap Kindiki.
Mandazi ni fire, si fire? Mandazi ni fire, si fire? Lakini sasa wewe mheshimiwa, wewe ni long term.
Long term.
Si nilimtetea? Si huyu ni long term?
Long term.
Si ni kiongozi mzuri? Si anatetea watu yake? Si ameomba vitu kwa kochokocho? Si hiyo ndio kazi ya mbunge, ya kutetea watu yake? Mandazi ni fire, si fire? Ni moto, si moto? Wacha nione salamu ya mandazi jameni.
Asante, asante, asante.
Lakini niko na malalamiko kidogo. Sasa ndugu yangu mdogo, umeniambia 16 items. 1, 2, nimehesabu. Moja, mbili, 16.
Yes.
Na zote anataka saa hii. Si unipatie order of priority?
Wewe ni fire.
Eh?
Wewe ni fire.
Inawezekana?
Wewe ni fire.
Mimi nauliza, inawezekana? Inawezekana? Fireman anaweza? Wakiwa na William Ruto, tutaweza? Hiyo ni kweli. We mheshimiwa, I have heard you. Na sisi sio watu ya kucheza na wananchi. We'll try our best all those requests to make sure that they are done.
Asante.
Ile tu naomba wananchi, ile tu naomba wananchi ni subira kidogo.
Yes.
Hii barabara haijaharibika wakati William Ruto amekuwa rais.
Yes.
Si umeniambia ilikuwa hivyo kutoka 1963?
Yeah.
Si ni kweli?
Yes.
Si kumekuwa na marais wanne?
Yeah.
Wamekuja wakaenda.
Yes.
So Kujenga nchi it takes time kidogo, na nimewaeleza for the last 3 years ile matatizo ya uchumi ilikuwa hatungepata pesa ya kujenga barabara, but now nimewaambia mambo imefunguka. So nimesikia maneno ya barabara, nimesikia mambo ya TTI, nimesikia mambo ya mabasi ya shule, nimesikia mambo ya operationalization, ofisi ya Chebunyo, hiyo vitu yote, hata hardship allowance ya watu ya hapa nimesikia.
Asante.
And I will do my best to support the president to fulfill your request.
Asante.
Bora tuwe na subira, one day at a time, one step at a time, one thing at a time. We will make sure we honor you and we honor the people of Chepalungu.
Asante sana.
Ni fire si fire? Ni noma si noma? Huyu Mandasi ni long term si long term?
Nikishuka. Long term.
Wacha nione long term ya Mandasi, long term, long term.
Long term, long term, long term, Long term.
Ngoja mheshimiwa, hapa tuko na viongozi wengi sana, na mimi nashukuru viongozi wa Bomet kwa sababu nimeona we are working together, viongozi wa jana, viongozi wa leo, viongozi wa kesho. That is how to build a strong community. Kuna wale walikuwa viongozi bado wako na mawaidha ambao watasaidia viongozi wa saa hii. Kuna wale viongozi wanakuja kesho, hao wote ni viongozi. And I must thank the former, present and future leaders wa hapa Chepalungu na Bomet kwa kufanya kazi mkiwa pamoja. Leo asubuhi nimepigiwa simu na former Governor Isaac Ruto. Ameniambia ako safari ya kazi South Africa and he fully supports the present leaders, na anasema yeye is one of us, na tukienda mbele tunaenda mbele tukiwa pamoja. Mimi nawasihi tusichanganye siasa ya hapa nyumbani na siasa ya kitaifa. Hapa mashindano ya nyumbani tutashindana, wale watapata watuongoze, wale watakosa, serikali ni kubwa, tutawapatia viti serikalini, ama namna gani? Kwa hivyo mimi nawasihi muendelee kuweka hii umoja, na mimi hata nimeona kiongozi wetu wa zamani hapa moja anaitwa Nick Salat, and I appreciate Nick Salat ako area, na kwa sababu tuko wengi na masaa ni machache, na rais amenituma Pwani, rais amenituma Pwani kwa niaba ya wale wengine wote, labda MCA wa area hii aseme jambo.
Mimi ndio MCA.
Wewe ndiye MCA?
Mimi ndio MCA.
Mandasi ndiye MCA? Mandasi ndiye MCA? Huyu ndiye MCA? Ndiye anashikilia. Tufungie mkutano basi.
Bas. Tumeshukuru.
Kwa niaba ya MCAs. Tuko na MCAs wetu hapa.
Yes.
Wengi sana.
Wacha niseme jambo.
Yes.
Wacha niseme
Ngoja, ngoja, Mandasi atufungie mkutano.
Wacha niseme jambo kwa niaba ya MCA wa hii area.
Yes.
Na nikisema hivi, hii hospitali ambayo tunasema tunaijenga hapa, tutaiweka Equipment katika serikali.
Yeah. Yes. Equipment. Yes.
Watu wa kutoka Emarti wanakuja kutumia hapa.
Yes.
Lakini ndio waweze kufika, ipo mpaka madaraja. So hiyo tutasema tuweze kuona. Lakini la mwisho, hawa watu ni wakulima wa maziwa.
Yes. Yes.
Hawa wote wanalima maziwa.
Yes.
Ni dairy farmers.
Yes.
Kuna ile kitu serikali walisema ya kwamba yule yeyote ambaye ananunua maziwa aweze kununua lita 1 shilingi 50 kwenda juu.
Yes. Yes. Correct.
Lakini wako brokers ambao bado wako.
Soko hapa ya
Lainisha ndio hao watu wapate kupata bei yao mzuri ya maziwa yao, waweze kusomesha watoto wao na waweze kuweka chakula mezani mwao. Asanteni sana.
Asante.
Mungu awabariki. Thank you so much.
Asante, asante sana. Bas, mimi nataka kuwaomba wenzangu, Mungu akinijalia next week nitarudi. Hii Bomet nitakuja kwa sababu mambo ambayo inatakikana ya maendeleo hapa ni mengi, na rais hawezi tosha ati akuwe hapa kila siku. So I'll come back, na mimi nataka tu niwaambie nawapenda na waenzi Kongoi mising.
Kimi kibagenge. Ni fire si fire? Mata na mat. Mata na mat. Mnanituma kwa rais? Asanteni sana. Sere, sere, sere. Sere, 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 sere.
Rais wetu William Ruto atupeleke mbele. William Ruto atupeleke mbele. Singapore, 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 Singapore. Mambo ni tutam, mambo ni tutam. Chama ni moja, chama ni moja, UDA, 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 UDA. Wakenya wote tushikane mikono, Wakenya wote tushikane mikono, tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono rais wetu William Ruto atupeleke mbele, William Ruto atupeleke mbele.